Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY, ni Professional Clearing and Forwarding Agent. Karibu katika darasa huru, na leo tupo katika segment ya car review na tunafanya review ya Toyota Passo. Karibuni. Ndugu watazamaji, kama nilivyokwisha kuelezea kwamba leo tupo katika review ya gari inaitwa Toyota Passo. Hii ni gari ambayo sio ngeni masikioni mwako au machoni mwako, lakini tunaifanyia review kwa wewe Mtanzania uweze kujua sifa na utofauti wa Passo kwenye gari zingine. Cha kwanza, gari hii ni gari ambayo inasifika kwa kuwa economic car, kwa maana ya kwamba haili mafuta kwa wingi. Kwa mfano hii iliyoko nyuma yangu hapa ambayo ni ya mteja wetu ina CC 1290. Ni CC ndogo kabisa ambazo hazili mafuta, inafaa kwa matumizi ya hapa na pale. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Toyota Passo. Kwa unavyosikia Toyota Passo ni gari ambayo cha kwanza haili mafuta, kwa maana ya kwamba injini yake ni ndogo. Sifa ya pili ya Toyota Passo ni gari ambayo bajeti yake ya kuiagiza kuingiza hapa nchini sio bei kubwa. Gari zinatofautiana miaka na miaka, manunuzi yake pamoja na ushuru wake. Kwa mfano hii iliyoko hapa nyuma ni ya mwaka 2004. Kwa hiyo mahesabu na mchanganuo wa gharama ya hii gari iliyoko nyuma yangu yako chini hapa kwenye maelezo. Lakini sifa ya pili ni gari ambayo uagizaji wake pamoja na ushuru wake sio mkubwa. Kwa hiyo inamfaa mtu yoyote ambaye ndio kwanza ameanza maisha na anataka kuwa na gari, lakini pia inamfaa mtu yoyote ambaye hataki high profile, anataka low profile, anataka gari ya kawaida ya kutembelea, na inafaa sana kwa mizunguko ya mjini, mizunguko ambayo sio ya mbali sana, mizunguko ya ndani ya mji wako, mzunguko ndani ya jiji lako, au ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hiyo ni moja ya sifa ya pili ya Passo. Cha tatu, kama mnavyofahamu magari huwa lazima yapate changamoto. Spare zake zinapatikana kwa bei ya kawaida kuanzia tairi, vipuli, vioo pamoja na mambo mengine. Lakini kwa kuelezea pia ni gari ambayo iko inajitosheleza kwa mahitaji binafsi na kwa mahitaji ya familia, kwa maana ya kwamba mnaweza mkakaa watu watano, mbele mtakaa watu wawili, nyuma mtakaa watu watatu. Pia ina buti ambalo linajitosheleza kwa kuweka mizigo ya wastani, sio mizigo mingi wala sio mizigo michache, mizigo ya wastani, na buti lake ni kubwa. Lakini ni gari ambayo pia ina features zingine ambazo zipo kwenye magari mazuri, ina AC nzuri ambayo iko reasonable. Pia ni gari ambayo ina comfortability ambayo inajitosheleza. Ni hata ukikompea kwenye magari mengine, sifa za magari upande wa ndani zinakuwa zinatofautiana kwenye decoration ya interior. Lakini kwa gari hii baadaye tutawaonesha au picha zinazozunguka hapo ni kwamba ndani inajitosheleza kwa matumizi tu binafsi au kwa matumizi ya biashara. Pia sifa ya ziada ya Toyota Passo kutokana na sasa hivi kwamba kuna mitandao kama Uber, Taxify, gari hii unaweza ukainunua kwa ajili ya biashara. Inaweza ikakuletea kipato kizuri kwa sababu haili mafuta na maintenance yake ni ndogo. Kwa hiyo ukiweza kuitumia kwa biashara za kimitandao za usafirishaji kama Uber na Taxify, unaweza ukapata kipato kikubwa. Nisikuchoshe sana. Cha mwisho, ndugu mtazamaji unayenitazama, naomba nikuombe usiache kusahau kuifollow akaunti yangu ya Instagram Mr. SABYY. Pia usiache kunifollow katika akaunti yangu ya YouTube na kwenda kwa jina ile la Mr. SABYY. Pia kama una ndugu jamaa na mtu yoyote ambaye ameagiza gari au anataka kuagiza gari na anahitaji huduma ya forodha au ya wakala wa forodha, kwa Kiingereza tunaita clearing and forwarding, usiache kunirecommend mimi tuweze kufanya kazi na yeye. Maelezo ya namna ya kunipata napatikana chini kwenye maelezo, namba zangu zinapatikana chini kwenye maelezo. Pia DM iko wazi masaa 24. Asanteni, this is Mr. SABYY, darasa huru la clearing and forwarding. Ciao.